Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amewataka wahitimu kuyatumia vyema mafunzo waliyopatiwa kwa ajili ya kufikia malengo yaliyokusudiwa. Akifunga kozi ya uongozi wa kati Sinia Ensio wa mkupuo wa 9 Chuo cha Uongozi Dunga, amewasisitiza wahitimu hao nidhamu, uzalendo, amani na usalama wa nchi kiwe kipaombele katika utekelezaji wa majukumu ili nchi ibaki kuwa na amani na kulinda uhuru.
Nyinyi ndio mnaolinda heshima yetu, utu wetu na uhuru wetu na amani yetu na utulivu wetu. Hakuna mbadala wa hayo. Endeleeni kuifanya kazi hiyo kwa moyo mmoja, kwa uzalendo mkubwa. Nataka niwahakikishie tutawalinda kwa nguvu zetu zote. Kwetu sisi hayo niliyotaka kuyazungumza ndio kipaumbele: amani yetu, utulivu wetu, uhuru wetu, heshima yetu na utu wetu.
Mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Kanal Makame Abdalla Daima amesema wana majukumu makubwa kuwapa mafunzo askari wao kwa ajili ya kuitumikia nchi kwa ujumla.
Kozi hii imeshiriki operation mbalimbali za kujenga taifa letu. Operation umeshatajiwa, sina haja ya kuzirudia. Kwa hiyo Mheshimiwa, pamoja na kufundisha, jukumu letu ni kufanya majukumu yote ya serikali yetu ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hiyo tuko tayari kwa kazi hiyo.
Mkufunzi mkuu wa chuo hicho Meja Yahya Ali Kondo amesema wamefanikiwa kuwajengea uwezo wa kiakili na kibunifu wahitimu hao ili kujiweka utayari katika kutumikia taifa kwa ubunifu na kujiamini.
Kozi ya uongozi wa kati mkupuo wa 9 2023 ulikuwa na madhumuni ya kuwajenga askari kwa mambo yafuatayo: A. Utiifu, uaminifu na uhodari. B. Uwezo wa kupokea amri na miongozo ya kutekeleza kulingana na kanuni za sheria za Jeshi la Kujenga Uchumi. C. Kuwajenga kimwili na kiakili katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. D. Kuwa na uwezo wa kuongoza askari walio chini yao na kusimamia majukumu ya kazi.
Akisoma risala kwa niaba ya wahitimu hao, Sinia Ensio Abdulrahaman Mtumwa Madai amesema mafunzo hayo yatakuwa ni mfano kwa wengine na kuahidi kuyafanyia kazi kwa uzalendo na vitendo.
Kupitia mafunzo haya, sisi Senior NCOs mkupuo wa 9 2023 tuliohudhuria tumepata mwamko mpya ambao utatuwezesha kufanya kazi kwa umakini na uhakika, na yametufanya kuwa mfano kwa wale ambao bado hawajapata mafunzo haya. Hivyo tunaahidi kuwa tutakuwa mfano kwa wenzetu na kuyasimamia na kuyafanyia kazi wakati wote.
Miongoni mwa mafunzo waliopatiwa ni mawasiliano, sheria, uongozi, uzalendo, gwaride na huduma ya kwanza.